Afya ni swala zima la kiroho. Uhusiano wako wewe na nani? Watu wengi siku hizi wako very religious. Ukiwa religious ushaugua akili. Unatakiwa uwe spiritual being, mtu wa kiroho. Yaani unapigana mieleka wewe na nani? Mnakumbuka Yakobo alipigana mieleka? Pigana mieleka na Mungu, ambia mimi sikuachii mpaka unibariki. Wewe si uliniambia nifanye hii kazi, nibariki, sikuachii. Akupige tukio pale, akuvunja, afu ndo mbaraka wako unaanza kuishi kwa ushindi. Huo ndo utaratibu. Ukianza kuwa mtu wa kidini ndo wale za kila siku umeshikashika tu vitabu. Nilikuwa namuona amekaa na yule dada mpaka akambusu. Kwa hiyo ulikuwa umekaa unaangalia na busu, ulikuwa unasubiri nini? Ili uje ulete hiyo kesi kwenye kibaraza, kibaraza kirefu, kazi kujadili watu wa kuwavuta ushirika. Unaonekana baraza zima mnaumwa akili. Tuko kukaa kwenye baraza kujadili matokeo. Hatuko duniani hapa kuprove watu, tuko hapa kuimprove. Sio kusikia hicho kitu.